Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Lijo 169 aka Kaka Presenter ambaye takwenda kukuletea habari ambazo zimeweza kushika hatamu kila engo ya dunia, kila engo ya mtandao wa kijamii, na moja kwa moja leo tutaenda kuizungumzia timu ambayo inakwenda kumenyana kwenye kinyang'anyiro cha round ya pili na Da Young Africans. Hapa nawazungumzia Al Hilal Omdurman kutokea kule nchi za Uarabuni. Bana, kabla ya kuanza yote Yanga wamefanikiwa kufuzu raundi ya kwanza kuelekea raundi ya pili, na Al Hilal nao wamefanikiwa kufuzu raundi ya kwanza na kuelekea raundi ya pili, ambapo Yanga ilikimenya dhidi ya Zalan FC huku Al Hilal wenyewe walikimenya dhidi ya St George ya huko Ethiopia. Je, unawafahamu Al Hilal ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakisaka katika kufika kwenye hatua nzuri ya klabu bingwa Afrika na kuweza kuweka historia tofauti na ile ambayo mara zote imekuwa ikiwasumbua, na Wasudani hao wamekuwa wakitia nguvu nyingi baada ya kumchukua Florent Ibenge kutoka Kongo ambaye ni kocha bora ambaye ameweza kuchukua kombe la klabu shirikisho msimu uliopita na kuongeza watu kama kina Lilepo. Labda nianze tu kuwafahamu wapinzani wa Yanga ambao wanakwenda kumenyana nao. Al Hilal ndio wafalme wa soka la Sudan, ndio klabu iliyobeba mataji mengi zaidi nchini humo na ndio wawakilishi bora zaidi wa CECAFA kwenye CAF. Al Hilal imeshacheza fainali za CAF mara mbili, zote ilipoteza. Ilikuwa mwaka 1987 kwa Al Ahly ya Misri na mwaka 1992 ilipoteza kwa Wydad Casablanca ya Morocco. Imecheza nusu fainali ya michuano ya CAF mara nyingi zaidi ya klabu yeyote ya CECAFA ikiwa imefanya hivyo mara tano, robo fainali nyingi zaidi kuliko klabu yoyote ya CECAFA. Makundi business as usual. Mara ya mwisho msimu jana mwaka 2021 2022 Al Hilal kwa sasa wana nguvu ya kiuchumi. Kwa nini? Wana kikosi kinachokaririwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani US dola milioni 2.75, zaidi ya shilingi bilioni 6.3 za Kitanzania. Baada ya msimu kadhaa kutofanya makubwa kimataifa, Al Hilal walimuomba tycoon bilionea Turki El Sheikh wa Saudi Arabia kuwa rais wa heshima wa klabu hiyo. Huyu mwamba ndiye aliyeinunua Pyramid FC ya Misri kutoka Al Sayut kitaka kuifanya klabu hatari zaidi Misri na Afrika, baadaye akaiuza. Mwamba huyu anayemiliki klabu ya Almeria ya Hispania aliweka mzigo kwa kuongeza nyota wenye uwezo ili Hilal ifanye vizuri zaidi Afrika. Aliingia msimu uliopita, ila msimu huu akaweka mkwanja ambao umenunua nyota wengi kama Issa Fofana kutoka San Pedro ya Ivory Coast, Claude Singone kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast, pia Imoro Ibrahim kutoka Asante Kotoko ya Ghana, John Mano aliwafunga Simba mechi ya kirafiki. Makabi Lilepo kutoka DRC Congo, Lamine Dideo kutoka Senegal. Wakarudisha mtambo wao wa mabao Walid Bakait aliyekuwa Kuwait akitokea Hilal na amerejea tena. Kama haitoshi kocha mwenye taji la shirikisho Afrika msimu jana Florent Ibenge kutoka DRC Congo. Mpango wao ni Operation Semi Final Next Destination ni Jangwani Kariakoo. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kuhitimisha baada ya kukupa historia fupi ama makala mafupi juu ya wapinzani wa Young Africans Al Hilal Omdurman. Wewe kama msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha Nyundo Sports, unawazungumziaje ama una maoni gani, una mtazamo gani juu ya wapinzani wa Young Africans hao Al Hilal kutokea Sudan?